الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1441, katika darsa kitabu أخلاق حملة القرآن الإمام المحدث أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال: وكان همه عند التلاوة للسورة إذا افتتحها متى أتعظ بما أتلو، ولم يكن مراده متى أختم السورة، وإنما مراده متى أعقل عن الله جلت عظمته الخطاب، متى أزدجر، متى أعتبر، لأن تلاوة القرآن عبادة، والعبادة لا تكون بغفلة، الله الموفق لذلك. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: هذه علامة ذكرها رحمه الله لأهل تدبر القرآن. الإمام الآجري رحمه الله akieleza alama za wale wanaoizingatia Qur'an, asema: wakana hammuhu inda tilawati lisurati idha iftatahaha, yule anayesoma kwa nia ya kuizingatia Qur'an pale anapoanza kuisoma sura, hamu yake mata atta'idhu bima atlu, ni wakati gani nitapata mawaidha kwa kile ninachokisoma. Walam yakun muraduhu mata akhtimu sura, wala sio malengo yake akianza kuisoma ile sura ni wakati gani nitaimaliza ile sura. Hadhihi alamatun ذكرها رحمه الله لأهل تدبر القرآن. Hii ni alama anayoisoma anayotaja rahimahullah ya wale wanaoizingatia Qur'an. Fayakunu muraduhu indama au fayakunu muraduhum indama yabdauna surata, malengo yao wanapoanza kuisoma sura ya Qur'an, an yafhamu ma dallat alayhi wa an ya'qilu al-khitab alladhi tadammanathu wa an yafhamu al-murad, وليس همهم متى ختم السورة. Malengo yao wanapoanza kuisoma sura katika Qur'an ni kufahamu maana yaliyokusudiwa katika zile aya, kuelewa mazungumzo yale yaliyozungumzwa na Allah subhanahu wa ta'ala na vile vilivyomo ndani yake, wafahamu makusudio yake, wala sio hamu yao ni wakati gani nitaimaliza hii sura. Sababu yuko mtu ambaye huanza kusoma Qur'an, akianza kuisoma ile sura afikiria saa ngapi nitaimaliza ili niwachane nayo. Na mtu aweza kusoma sura mwanzo mpaka mwisho hakufahamu chochote, wala hana habari yeye, wala hataki kujua, Kuwa hakufahamu katika Qur'an chochote. Hawa sio wale wanaoizingatia Qur'an. Wale wanaoizingatia Qur'an ni wale ambao wanapoanza kuisoma ile sura hamu yao ni kujiambia, lini nitapata mawaidha kwa haya maneno ninayoyasoma? Vipi nitayafahamu haya maneno ninayoyasoma ili niyafanyie kazi, wala sio lini nitamaliza hii sura. لأن من الناس من يقرأ السورة إلى تمامها ويمر بأوامر كثيرة في السورة ويمر بنواهٍ كثيرة وكأنها لا تعنيه. Wako katika watu wanaosoma sura ya Qur'an nzima mwanzo mpaka mwisho, apita katika maamrisho mengi katika ile sura, apitia makatazo, lakini ni kana kwamba hayamuhusu yeye, au kaannaha khitabun lighairihi, kana kwamba anayezungumziwa pale ni mwingine si yeye, au laysat matlubatan minhu, ikiwa ni amri au na kama ambaye hataku yeye kuifanya. Wa innama almatlubu minhu mujarradu alqira'ati faqat lihadhihi alayat, kinachompasa yeye aona ni kusoma tu zile aya basi. Na hii mimi nimeilahidh kwa baadhi ya watu. Kwa mfano, imamu ameswalisha akasoma aya zinazungumzia moto wa Jahannam, akazungumzia kuhusu adhabu ya Allah kwa makafiri, zile aya zikamwathiri yule imam. Mshasikia baadhi ya watu wakisema, kwani sisi makafiri? Hizi aya za kusudia makafiri bwana, hizi hata hazitugusi sisi. Hawape makafiri basi wasome wafaidike nayo. Ikiwa si wewe unayekusudiwa, ile Qur'an anayesoma nani? Ni makafiri ama Waislamu? Waislamu. Kwa wa kwanza aliyekusudiwa pale apate mawaidha ni mimi na wewe. Ama mtu akasoma kuhusu qaumu Ad, Thamud, qaumu Lut, ashabu Madian, asoma pale katika Qur'an akisema, lakini hawa si sisi, hawa ni wale wanaokusudiwa, ni wale washaangamizwa, hawako tena duniani. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala wataji katika kitabu chake? Ili mimi na wewe tusije tukawa mfano wao, tukaadhibiwa kama walivyoadhibiwa. Kwa hivyo wanaokusudiwa ni mimi na wewe. Ama Ad washaangamizwa, Thamud waliangamizwa, ashabu Madian, qaumu Lut, na wote washaangamizwa huko nyuma. Lakini hivi visa vinavyoelezwa katika Qur'an, tunaokusudiwa ni mimi na wewe tunaoisoma hii Qur'an. Kwa tusije tukaingia katika kile walichokifanya hawa na sisi tutaadhibiwa kama walivyoadhibiwa wao. Kwani tuna ubora gani kuliko wao? Na Allah subhanahu wa ta'ala alipowazungumzia watu wa Lut na namna alivyoangamiza, akasema musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimina biba'id. Msione ni wale tu, dhalim yoyote adhabu kama hii haiko mbali na yeye, wakati wowote aweza kumteremkia. Kwa unapoisoma ile Qur'an ujue unayezungumziwa ni wewe unayoisoma ile Qur'an. Iwe daima moyo wako wazingatia na yale maneno kuyaelewa na ya kuathiri katika nafsi yako. وهذا معنى قول الفضيل بن عياض رحمه الله: إنما أنزل القرآن ليعمل به فاتخذ الناس قراءته عملا. Qur'an imeteremshwa kwa ajili ya kufanyiwa kazi, itendewe kazi. Lakini Fudail asema watu wakachukulia kule kusoma ndo kuitendea kazi. Bimaana mujarrad kusoma ile Qur'an akaichukulia ndiyo amali, asisome ile Qur'an akaielewa na kuifuata na kuitendea kazi katika maisha yake, ikawa aona tu yeye akisoma Qur'an apata thawabu basi, lakini asitendee kazi ile Qur'an. Wal billah. فالمنهج الصحيح والمسلك القويم عندما يقرأ هو أن يقرأ القرآن ليعقل عن الله مراده ويتدبر هداياته، فيجعل همه عند التلاوة متى أتعظ بما أتلو وأعتبر، ولا يكون همه متى أختم السورة. Mfumo sahihi na njia ya sawa iliyonyooka anapoisoma mtu Qur'an ni kuwa aisome Qur'an aelewe makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno kama yale, awe atazingatia miongozo iliyoko katika Qur'an, iwe hamu yake anapoisoma Qur'an mata atta'idhu bima atlu wa a'tabiru, mpaka lini mimi nitapata, yani lini nitapata mawaidha katika haya ninayoyasoma na kuyazingatia. Wala isiwe hamu yake wakati gani nitamaliza hii sura, la. Na hii sana latokea siku ya Ijumaa mtu anapoisoma Suratul Kahf. Sunna kusoma Suratul Kahf, asoma wakati gani nitaimaliza. Akishaimaliza ni kama mzigo ameuweka kando hivi, ulikuwa mtia uzito. Na huyu ni yule anayesoma, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha sunna hii ili tupate kuzingatia yale tunayoyasoma kila Ijumaa. Yatukumbusha kuna mambo mazito pale ndani yatakikana tuyazingatie kila tunapoisoma Suratul Kahf kwa mfano, sababu kuna mambo pale yatakikana Muislamu azingatie, si kusoma kwa ajili ya kusoma kumaliza. فالقرآن فيه زواجر وفيه مواعظ وعبر وعظات، فالمقام يحتاج إلى مجاهدة للنفس على تحقيق هذه المعاني. Ndani ya Qur'an kuna makamio na makemeo, kuna mawaidha, kuna mazingatio na mawaidha. Kwa hiyo kisimamo kama hichi chahitaji mtu kupigana na nafsi yake ili ahakiki maana haya katika moyo wake, ndio afaidike na Qur'an. Na ndio maana watu hushangaa wakati mwingine wakamwona mtu amehifadhi Qur'an lakini tabia zake mbovu, mtu amehifadhi Qur'an vitendo vyake viovu. Ukamwona mtu amehifadhi Qur'an dhalim, mwizi, balaa, amehifadhi Qur'an. Kwa sababu anapoisoma Qur'an haisomi Qur'an akaizingatia, akaitendea kazi Qur'an. Pengine asoma ayat na yeye yumo katika yale madhambi anayosoma pale, wala hapati mawaidha. Aya za mkataza na yeye yumo katika yale makatazo. Asoma ayat zinazozungumzia kukataza riba na yeye mlaji riba mkubwa, hakuna kama yeye, na miamala yake miamala ya riba, wala hajali. Na yosoma Qur'an. Huyu hajafaidika bado na Qur'an wala hajaizingatia kisawasawa Qur'an. Lianna tilawata al-Qur'ani ibada, kuisoma Qur'an ni ibada kweli. Wal ibadatu la takunu bighafla, lakini ibada haifanywi na mtu ambaye yuko katika ghafla, moyo wake hauko pale. Yatakikana ibada kama hii mtu aifanye na moyo wake uko pale. Bal la budda fi al-ibadati min hudhuri al-qalb, ni lazima, hakuna budi katika ibada moyo uhudhurie. وقد بين العلامة ابن القيم رحمه الله الثمار والفوائد التي تجنى من تدبر القرآن في فصل عظيم جدا من كتاب مدارج السالكين. قال: أسوقه لأهميته. العلامة ابن القيم رحمه الله katika wanaovyuoni ambao wakizungumzia kuhusu jambo kama hili tunalitaja hapa kuhusu kuzingatia Qur'an na faida zake, wallahi tara ajaban, yani utajua huyu mwanachuoni amebobea katika kusoma na kuufahamu moyo wa mwanadamu.
Si maradhi ya moyo kufanya operation. Wewe soma kitabu Ad-Da wa Dawa utamfahamu nani Ibn Qayyim rahimahullah. Soma kitabu Madarij Salikin na namna anavyoingia na kumzungumzia mwanadamu na nafsi na moyo wake na namna ya kutengeza ule moyo. Sasa akianza kuzungumza mambo ya adhkar, fa subhanallah, soma Alwabil as-Sayyib Ibn Qayyim rahimahullah, tara al-ajab. Akizungumzia kuhusu kumsalia Mtume sallam, tara ajaban, ukamwona ataja fawaid za ajabu sana katika adhkar. Sasa hapa azungumzia kuhusu tadabbur al-Quran na faida zinazopatikana ndani ya kitendo cha mtu kuizingatia Qur'an. Sikiliza maneno yake, ni marefu na amenukuu yote Sheikh Abdul Razzaq. Tasoma kwa kadri ya vile wakati utaturuhusu, kisha insha Allah taala kilichobakia tutakimalizia. Ikiwa Allah antujalia tumalizie, tutamalizia. Qala rahimahullah Ibn Qayyim rahimahullah sema faslun wa amma at-ta'ammul fi al-Qur'an, ama kuitaamali Qur'an, kuizingatia Qur'an, fahuwa tahdiqu nadhir al-qalbi ila ma'ani. التحديق والنظر الطويلة، أو عفوا النظرة الطويلة. النظرة الطويلة ni mtu kutizama kitu kwa muda mrefu. Na mara nyingi hutokea mtu ataka kuzingatia jambo, kwa mfano akalitizama lile jambo huku ndani ya nafsi yake azungumza, huku akilizingatia lile jambo. Kwa hivyo maana ya taammul fi al-Qur'an fahuwa tahdiqu nadhir alqalbi ila maanihi, bimaana lile jicho la moyo latizama sana yale maana ya Qur'an. Wa jam'u alfikri ala tadabburihi wa ta'aqulihi, na kukusanya fikra katika kuizingatia Qur'ani na kuifahamu. Wa huwa almaqsud biinzalihi la mujarrad tilawatihi bila fahmin wala tadabbur, na ndiyo malengo ya kushukishwa na kuteremshwa hii Qur'an, sio mujarrad kuisoma bila fahamu wala kuizingatia. Wallahi lau kama hiki kitabu kitasomeshwa katika marakiz za tahfidh al-Qur'an, wengi katika watu watafaidika pakubwa sana. Kitabu hiki al-Imam al-Ajurri wufiqa rahimahullah, na sharh al-Sheikh Abdul Razzaq sharh tayyib jiddan, hafidhahu Allah wajazahu Allah anna khairan. Kwa sababu wengi katika wanaohifadhi Qur'ani mambo kama haya hawayafahamu wengi sana. Tamkuta mtu amehifadhi Qur'an mwanzo mpaka mwisho, mashaallah, mutqin, haangushi herufi moja, lakini mtu yule yule haelewi moja analolisoma, haelewi chochote. Ndio ukamwona mtu katika masala al-waqf wal-ibtida, ambao ni mlango katika milango ya ahkam at-tajwid yatajwa, asimama mahali pa ajabu, aondokea mahali pa ajabu. Yani asimama mahali hapatakikani kusimama, yeye ndio yasimama pahali ambapo huwezi kuanzia, yeye yuendelea hata atakikujua yeye. Yani ya kuonyesha wazi kuwa huyu anayesoma haelewi kile anachokisoma, haelewi kile anachokisoma. Kusimama na kwenda tu, simama na kwenda. Na utaona athari ya Qur'an kwa mtu kama huyu ni chache, sababu hataki kujua maana yake nini. Ni maneno tu amehifadhi, basi yasoma. Alhamdulillah amehifadhi, lakini haelewi chochote pale ndani. Na hii ni makosa. Natakikana maadamu umekihifadhi kitabu ujisumbue katika kutaka kujua maana ya kile ulichokihifadhi nini, utafute ilmu sasa. Hapo ndio ile Qur'an utaiona yamuathiri yule anayeisoma na kuhifadhi, athari yake utaiona. Mtu amehifadhi Qur'an kisha dunia imekaa ndani ya moyo wake ajabu sana. Akimuona mtu aliyefunguliwa katika dunia ajiona kama yuko nyuma kwa kuwa alihifadhishwa Qur'an.
Yani haioni hii neema Allah alompa, sababu hajui kuna nini ndani ya kitabu. Kweli hajui kuna nini ndani ya kitabu. Kama vile lugha ya Kiarabu ikiwa yalalamika kuhusu watu wake, ana albahru fi ahshaihi ad-durru kaminun, mini bahari ndani yake kuna durar, kuna lulu, kuna nini, kuna kila kitu, lakini watu waogelea tu juu juu pale, hawajui kuna nini huko ndani, hawajui. Ndio mfano wa yule aliyeshika Qur'ani akaihifadhi, mfano wake ni kama ngamia aliyebeba maji juu ya maungo yake kwenye jangwa, afa na kiu, hajui kuwa mbeba maji pale juu, afa na kiu, kiu yamshika, ana maji ameyabeba pale juu, lakini hajui kuna debe la maji amelibeba, aweza kulichukua likamuokoa biidhnillah maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu hajui, hana elimu hiyo. Ndio mfano wa mtu aliyehifadhi Qur'an katika kifua chake kisha hafaidiki chochote na kitabu ambacho Allah amemneemesha kumhifadhisha. Jua kitu kimoja, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, Allah atakuuliza juu ya hii neema aliyokupa. Na kama kuna mtu amepewa neema, ni mtu aliyepewa kitabu cha Allah katika kifua chake. Pamoja na kuwa baadhi yetu tuichezea neema kama hiyo. Kama una mtu amehifadhi Qur'an, ghafla kasahau, hata habari hana yeye, hata habari hana, wala atakufanya murajaa wala shughulikie, basi mmesahau. Talib ilm, sallallahu alaihi wasallam. Kwa Qur'an makusudio ya kuteremshwa ni watu waizingatie na kuifanyia kazi, si kuisoma bila ya kuifahamu. Kisha akataja dalili, qala Allah ta'ala kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabu tumekiteremsha kwako wewe ili watu wapate kuzingatia aya zake na wapate ukumbusho wenye akili, wapate kukumbuka wenye akili. Afala ya waqala ta'ala afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, je, hawaizingatii hii Qur'ani ama ndani ya nyoyo zao mna makufuli ya shubuhat, ya shahawat, ya kila aina ya balaa inawazuia kuifahamu ya Qur'an. Waqala ta'ala afalam yadabbaru alqawla, je, hawazingatii maneno haya? Waqala ta'ala inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, hii Qur'ani imejaliwa kwa lugha ya Kiarabu ili mpate kuifahamu na kuielewa. Waqala al-Hasan نزل القرآن ليتدبر ويعمل به فاتخذوا تلاوته عملا. Yale maneno tuliyotaja kwenye Qur'ani imeshuka kwa ajili ya kuzingatiwa na kutendewa kazi. Wakachukulia kule kuisoma peke yake ndiyo kuitendea kazi. Baadhi ya watu wachukulia kule kusoma peke yake ndiyo kuitendea kazi, wakasahau kuwa Qur'an imeteremshwa ili mtu aizingatie na kuitendea kazi. Maneno mazuri sana Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala. فليس شيء أنفع للعبد في معاشه ومعاده وأقرب إلى نجاته من تدبر القرآن وإطالة التأمل وجمع الفكر على معاني آياته. Hakuna kitu kinachomfaa mja katika maisha yake ya dunia na kesho akhira atakaporudi kwa Allah, na hakuna kilicho karibu zaidi na kumuokoa mwanadamu kama kuizingatia Qur'an na kurefusha kuzingatia ile Qur'an na kuitaamali na kukusanya fikra yake katika yale maana yaliyoko katika zile aya. Kisha akaendelea, fa innaha tutli'u al-'abda au ila maalim al-khair wash-sharri bihadhafirihima insha Allah ta'ala. Kuanzia hapo kusoma kuanzia falaysa shay'un anfa' lil'abdi fi ma'ashi wa ma'adi, kuanzia hapo katika maneno Qayyim tutakuja kuyasoma Katika darasa ya kesho. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.